Maonesho ya Nane Nane yakiendelea mkoani Mbeya, ikiwa ni siku ya tatu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anafika katika maonesho haya na kwanza anazindua mradi wa Building a Better Tomorrow BBT, mradi unaolenga kuongeza ushiriki wa vijana katika kilimo kwa kuwapatia mafunzo, maeneo ya mashamba, mitaji na kuwaunganisha na fursa za masoko. Baada ya uzinduzi huo, Waziri Mkuu akawataka vijana kuchangamkia fursa zilizopo katika mradi huo, ikiwa ni pamoja na kujihusisha na kilimo cha mazao mbalimbali ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Baada ya kuwa tumezindua mfumo huu, mkakati huu wa vijana, sasa tuwafikie vijana mahali walipo. Na kwa kuwa mashinari zetu zinapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kuwafikia vijana popote walipo, hakuna shida ya kuwafikia vijana wetu. Na kwa hiyo sasa waelekezwe namna ya kupata mpango huu, wausome, wauelewe, tuanze kutekeleza hili ili tuweze kuwafikia miradi yao.
Katika suala la mitaji, Waziri Mkuu amesema taasisi zote za kifedha zimepewa maelekezo na Rais Samia Suluhu Hassan ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali wanaojihusisha na kilimo. Waziri Mkuu amesema utekelezaji wa mradi huo ni matokeo ya maagizo ya maelekezo ya Rais, ikiwa ni kuhakikisha vijana wanapata fursa katika sekta mbalimbali za kiuchumi zikiwemo za madini, kilimo na nishati.
Na mpango huu ambao tayari nimeuzindua tayari kwa matumizi, nataka niseme vijana wetu wa Tanzania, fursa ni nyingi nchini kwetu. Sekta ya kilimo inabeba fursa zaidi ya 50%. Kitendo cha wizara kuzindua mpango mkakati wa vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo ni mpango unaolenga kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuanzia umri wa vijana. Nilipoingia pale kwenye banda la kwanza, Mheshimiwa Waziri ametumia muda mrefu kueleza fursa za kilimo kwenye maeneo mbalimbali nchini Tanzania na Mbeya ikiwemo. Ameonyesha mpango ambao umefanywa na Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Ardhi kutafuta ardhi, wanaiandaa kwa ajili ya mashamba na kugawa blocks au vieneo eneo ambapo vijana mtajitokeza kwenda kushiriki kwenye kilimo na hatimaye mpate manufaa. Nataka niwaambie mpango huu unaozinduliwa sasa ni kwa ajili yenu vijana wa Kitanzania, na mpango huu unatokana na maelekezo yaliyotolewa na miongozo iliyotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na maelekezo yaliyoletwa kwetu watendaji na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na Rais mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa twende tuwaguse vijana wapate fursa mbalimbali. Na tumeenda kwenye fursa hizi maeneo mbalimbali. Tumeanza kwenye madini, mali asili, uwekezaji kwenye viwanda, lakini sasa kwenye kilimo. Hii ni eneo linalochukua vijana wengi zaidi. Nitoe wito kwa vijana, msihofu kuingia kwenye kilimo. Nenda pata eneo lako. Halmashauri zote nchini zimeagizwa, nataka nirudie kwa halmashauri, kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo ambayo yatakuwa yamesafishwa na kuwaalika vijana kuja kushiriki kwenye kilimo. Kilimo kitalimwa kulingana na mazao yanayopatikana kwa ardhi mlionayo kwenye eneo hilo. Jambo hili limeshafanywa na tumeleta pia wa maafisa ugani kwenye vijiji na kata mpaka wilayani ili kuwawezesha vijana kuingia kwenye kilimo, na ushauri wa mazao gani utatolewa na maafisa ugani. Niwasihi, tumieni nafasi hiyo. Mpango huu utawaongoza kujua nini utanufaika. Niwatie hamasa, msihofu kuingia kwenye kilimo kwa sababu ya kukosa mtaji. Hamwezi kukosa mtaji nchi hii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo rasmi kwa mabenki yetu yote, na hapa Mbeya mabenki yote yako hapo. Hapa je, unaona NMB, kuna CRDB, NBC, kuna Stanbic Bank ya Azania, TADB ndio inahusika na kilimo, na mabenki mengine, kuna Exim Bank na tumeanza kuiona inakuja kwa kasi sana nayo. Mabenki yote haya yanayosimamiwa na Benki Kuu yana maelekezo thabiti ya kutenga eneo la mikopo Kwa wajasiriamali.
Naibu Waziri mwenye dhamana ya Kilimo Anthony Mavunde akasema programu hiyo inayowahusisha vijana wa nchi nzima itaanzia kwa majaribio katika mikoa ya Dodoma na Mbeya na tayari wametenga ekari 69,000.
Leo hapa tunazindua programu ya vijana ambayo inaitwa Building a Better Tomorrow. Ni programu ambayo itawahusisha vijana nchi nzima, lakini tunaanza na mkoa wa Dodoma kama mkoa wa majaribio na mkoa wa Mbeya ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu zimetengwa zaidi ya ekari 69,000 kwa ajili ya kuwapatia vijana kuweza kushiriki kwenye shughuli za kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, programu hii itawahusisha vijana ambapo serikali ya awamu ya sita itafanya kazi ya kuyaandaa mashamba, ya kuyasafisha, lakini vile vile na kuwapatia vijana pembejeo pamoja na kuweka mifumo mizuri ya umwagiliaji, na mwisho wa siku ardhi hii itakabidhiwa kwa vijana. Na lengo letu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhakikisha tunatengeneza zaidi ya ajira milioni 3 kupitia programu hii.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama kutoka Nane Nane mkoani Mbeya.